We maximize your potential.
Yes bwana, mimi nimeona nisingekuletea hili usingepata ambaye angeweza kukuletea hili. Ndio sababu nimekutana na mwenzangu hapa ili tuweze kukuletea kwa pamoja. Hii ni Michael Bella Media. Kama ulikuwa bado hujasub kwenye TV yetu, usisahau kusubscribe. Mimi ni Adani, niko na
Glory Gina
bwana we. Hapa tumekuletea uchambuzi rasmi wa gharama, sherehe zilizofanyika, lakini kila kitu kilichofanyika bwana. Uendelea kutufuatilia ili usiwe unapitwa na chochote kinachofanyika hapa hapa Michael Bella Media Online.
Media, yeah.
Bwana, tunaanza na sherehe gani?
So tuanze kwanza na hii hii ya jana bado iko na moto moto ya.
Sherehe ipi hiyo? Ya jana hiyo. Hiyo ya moto moto. Sasa bwana, sherehe ya jana, mi kwanza nataka tuanze na kuwapa maua yao.
Okay.
Tuanze na kuwapa maua yao. Of course walipendeza. Oh, sherehe ilifana. Watu walikuja wakajaa, lakini kila kitu kilikuwa sawa kwenye sherehe.
Iko mururu mururu. Yeah. Kulikuwa watu.
Watu walienda na walitunzwa, walitunzwa vilivyo, walitunzwa hadi madolari.
Wewe. Unajua mimi mpaka nikaanza kuamini ile kauli ya Nyago anasema fanyeni sherehe zenu maana yangu ikifika ni funika bovu. Wewe. Wale watu
Siwezi kusema 100% kwamba imefunika, lakini kwa namna moja au namna nyingine maybe inaweza kafikia huko.
imefunika. Yeah, imefunika kabisa. Kubali maneno yangu.
Ndio maana nimesema siwezi nikasema 100% kwa sababu ujue zimefanyika sherehe nyingi.
Mia. Okay.
Maybe kuna sherehe imefanyika ambayo mimi nilienda kushuhudia au kushuhudia ambayo imekuwa ni funika break. Do you see?
Okay.
So siwezi nikasema 100% kwamba sherehe ya Nyago imefunika, lakini kwa mastaa ana asilimia zake, na ndio maana nimesema tuanze na kuwapa maua.
Yeah.
Nyago bwana, umefanya kizuri, umefanya kikubwa. Tuko very proud kwa kile ambacho umekifanya, umetutambulisha vyema watu wa Nyarugusu, umetutambulisha vyema kwa sababu ulichokifanya ni kikubwa ambacho binafsi hatukutarajia, lakini tunakupa maua yako.
Okay.
Mlijua kupendeza, mlijua kutengeneza outfit, lakini pia watu waliitika kwa mwituko mkubwa kwa vile ulivyoalika. Hii bwana, nakupa maua yako bure bure kabisa, nayatoa bila shida nini.
Yeah. Yaani hayo bila unafiki, bila karoko.
Nyago, maua yako hayo yapokee pamoja na Malkia Zuu.
Ni kweli kabisa. Yaani hiyo tunaitoa bila wanasemaga karo mbaya.
Sawa, tushawapa maua yao, natumaini wameyapokea.
Tuanze sasa tu.
Tunaenda sasa hapa, tunaanza kuchambua tukio moja baada ya lingine.
Moja baada ya nyingine.
Okay, kwenye sherehe bwana, kulikuwa matukio mengi.
Okay.
Naomba kwanza wewe unaanzia na tukio moja ambalo tutaanza kulichambua, unalolikumbuka.
Mimi kwanza tukio ambalo natamani liwe la kwanza, yani ni tukio la msanii Dicky Really kuja kupendeza.
Yo.
Unajua comment zimekuwa nyingi sana kwamba amependeza, yani ameua kuliko hata mwanandoa mwenyewe.
Ameua kuliko mwanandoa.
Ya, natamani tulianzie hilo. Wewe unaonaje kwa upande wako?
Jamani. Sawa, ile ni sherehe na lazima kila mtu angejiandaa atoke wa kwanza, na ndio maana unakuta kuna kauli Nyago anasema kwamba watu wote wanapenda kujifananisha na mimi nini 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 nini. Do you see? Wanapenda kujifananisha, kila mtu ananicompare, sijui ndo sababu mimi ni msanii mkubwa.
Okay.
Lakini kwenye swala la kuua, tumpe maua yake Diki.
Diki alipendeza sana.
Kwa sababu gani nasema tumpe Diki maua yake? First of all, amekuja na style ya kipekee ambayo ni ya kipekee sana, kama Kinigeria hivi, sio Kinigeria. Yani
Na ile kauli yake ambayo anajitaga Mr. Mautam na ile style unaonaje?
sasa Mautamu mnamuita nyie kama anavyodai yeye, mlimpa jina na mtaendelea kumuita. So kwa style ile alipendeza zaidi.
Alipendeza.
Alafu ukiangalia Diki ni mtu ambaye yupo tough, mwili fulani wa Kinigeria na alivyovalia Kinigeria, so vilimfit.
Okay.
Na ndio maana watu wanasema kwamba alipendeza
Kuliko Nyago.
kuliko bwana harusi ambaye alikuwa mwenye sherehe.
Mwenye sherehe mwenyewe.
Mimi bwana hapo sitotia neno, nawaachia mashabiki.
Yaani hii ni yao.
Nyie bwana ambao mliangalia sherehe mwanzo mwisho, mnatuambiaje? Ni kweli Diki alipendeza kuliko Nyago? Tuambieni hapo kwenye comment section.
Nadhani comment zitakuwa nyingi kwenye hili swala. Comment zitakuwa.
Tukomentie hapo, ni kweli Diki alipendeza kumliko Nyago?
Yeah.
Na kama alipendeza, wewe umetumia vigezo gani kuweza kujua kama Diki alipendeza kuliko Nyago man?
Nyago.
Ya, hilo ni tukio moja. Yalikuwa matukio mengi.
Matukio mengi, yani matukio mengi ni mengi.
Lakini hapa tunazungumzia yale muhimu.
Perfect, yani yale muhimu ambayo tukiwaletea na nyewe mnapata radha, wametuletea kitu.
Yes bwana.
Yeah.
Tukio la pili ambalo ningeomba tuzungumzie ni tukio la Follow kutimba kwanza kwenye sherehe.
Ah, hilo baba.
Kufika.
Unajua bwana, mimi kitu ambacho kilikuwa kinanitatiza ni kumuona Follow pale, ni kumuona Diki pale, kitu ambacho tunajua kabisa hawa watu kidogo wana conflict.
Okay.
Hawana maelewano mazuri. Lakini kuwaona pale kwenye sherehe ni kitu ambacho kinatatiza, na ndo sababu tunakuelekea kule, zile kauli tutaenda kuziona, na hisi ndo sababu, unaona. Alafu sasa yeye amefika kwenye sherehe, sio issue, sio tu kufika, anafika kwa anaondoka na kijiji chote. How come?
Acha kwanza swala la kuondoka, kwa sababu ufikaji wa Diki Follow, mimi na utafsiri kivingine.
Okay.
Maybe unaweza ukawa unatambulisha kweli watu, ile ilikuwa ni tukio la kihistoria. Watu wengi walitamani wafike kwenye tukio la kihistoria, na ndio sababu Follow alikuja.
Okay.
Na unakumbuka kama unakumbuka siku za nyuma ilifanyika sherehe ya Bido.
Yeah.
Siwezi kumlaumu Follow kwa sababu pia kuwepo.
Okay.
Alienda bodyguard ambaye ni Giant, ambaye alienda kumtambulisha Follow.
Okay.
Lakini sasa hivi alifika, lakini pamoja na Giant.
Okay.
I don't miss siamini kama hii sherehe ndio imemfanya Follow akaja haraka au vipi au amemaliza mishi zake. Lakini ujio wa Follow pale ulibeba maana kubwa sana kwa sababu kama lile tukio lilienda kupata ladha nyingine.
Yeah, ni kweli. Ndio, ni kweli.
Watu hawakutarajia kama Follow ataenda, watu hawakutarajia Diki ataenda, lakini ilienda kuipeleka tukio kwenye
Follow anaweza akafika pale, yani kwenda kuipa radha yani, yeah.
ili shift kwenye next level, next level, yani level nyingine, kwamba wote mashabiki wa Follow wa nini wote walienjoy pale.
Yeah, ni kweli.
Umeona, do you see? So ndo maana hilo tukio na lina remain kuwa tukio kubwa kwa wasanii.
Okay.
Lakini tuzungumzie pia wasanii ambao hawakufika. Mi sidhani kama mlimuona ile Uximani pale.
Kwa nini? Afu Ilux bwana, kwa nini kweli haukufika ndugu yangu?
Tuzungumzie, mi sina uhakika sana, sema ukiwa kwenye sherehe huwezi kuona yote. Hivi Bido kweli alikuwepo?
Ah, Bido, Ilux wote sikuwaona.
Ah, siko sure.
Yaani sikuwaona, labda pengine walifika, lakini msanii kama nani Iluxmani, mtu ameshikwa mkono na Diamond Platnumz hivi.
Sasa
Yaani yule ukimshika mkono ni kama umemshika Diamond.
Umemshika Diamond Platnumz.
Imagine, afu akifika pale tu usimuone. Sina uhakika kama alifika.
Sasa tuzungumzie kwanza hilo swala. Kwa nini wasanii wengine hawakwenda?
Hawakufika. Kwanza tumzungumzie nani?
Iluxman.
Iluxmani.
Yeah.
Labda pengine tunaweza tukaona Ilux labda maybe ana mambo mengi na familia na nini, ila ile ni sherehe ya msanii mkubwa mwenzake, tuseme hivyo. Ni msanii mkubwa mwenzake. Inawezekanaje ya kufika? Pengine labda alikuwa amebanana au alifika hakutaka kuonekana au kujiweka kwa watu.
Maybe Inawezekana.
Unaona? Lakini pia nani Papa Muya ambaye Maya bado mpya mpya, unajua. Mimi kwake sioni kama ni muhimu yeye kutokufika kwa sababu mwenzake alienda kwenye sherehe yake, kwa nini yeye asiende kwake?
Kwa nini asiende kumsupport?
Ya, unaona, sidhani kama ni kitu kizuri. Hata kama Maya bado ni mpya, unajua Maya akiwa mpya kidogo unakuwa ile Bennett naye asije akarudi
Asiende bombani akaenda mazima. Bwana, hii ita remain kuwa kwamba wasanii kuna kitu bado tunakikosa. Unajua waliofanya sherehe hiyo juzi au jana tuseme, ni walikuwa ni wasanii. Na hakukuwa na sababu yoyote msanii yeyote kuweza kukosa. Kwa sababu kama usingeenda kwa ajili ya Nyago, ungeenda kwa ajili ya Dogo Zuu.
wote wawili ni wasanii. Ya Dogo Zuu.
So kukosa ni kama kuna mambo fulani hayakukaa sawa. Na mimi niahidi tu kwa wale wasanii wote hawakuwepo kwenye sherehe, mimi nitawatafuta kwa mguu wangu, nijue sababu ni nini hawakuwepo kwenye sherehe.
Lazima.
Haswa haswa nitaanza na yule ninayemtia kichwani, mtamfahamu tu. Hii ni surprise kwenu. So na niombe pia wasanii wa nyumbani, media, tuweze kuwa watu ambao tunataka ushirika na wasanii. Unajua wasanii na media tunategemeana. So wakiwa na tukio tuwaendee, na sisi tukiwa na tukio watatujia.
Yeah,
You see, kitu kama nacho, watatujia na watakuja. Na kwa sababu sisi ni watu ambao tunafanya kama vile partnership. Ni kazi moja, Ya entertainment. So wote tunatakiwa tushirikiane na tuweze kuoneshana support. Yeah. Hilo ni tukio ambalo la wasanii hawakufika ambalo nilikuwa ni la tatu. Tumezungumzia tukio la mavazi ya Diki, tukio la ujio wa Follow Bugatti, lakini pia wasanii ambao hawakuenda kwenye sherehe. Tuzungumzie sasa kutoka kwa Follow Bugatti, maana hili tukio limeshika sasa headline sasa hivi. Limeshika headline kila sehemu.
Jamani, mpaka vichwa vinatuuma.
Bwana, naomba ninukuu maneno ya posti.
Why?
Follow alifika kwenye sherehe na kuondoka, ameondoka na kijiji.
Ya baadhi ya posti za nani kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa ilikuwaje? Follow hakuandaa sherehe. Follow sio mwenye sherehe. Lakini kwa nini aondoke na watu wa kwenye sherehe? Kwa nini aondoke na kijiji?
Tena kijiji chote, yani asilimia nusu yani tuseme robo tatu.
Robo tatu. Wameondoka na Follow.
Yani kama ni hapa. Hapa tu ndo alibaki. Lakini hao wote huku Waliondoka na Follow.
waliondoka na Follow. Wewe hili tukio unalitathmini vipi au unalitafsiri vipi?
Mimi kwanza kwa upande wangu naona kama watu wengi kama ulivyotoka kusema ni kwamba hawakuwa na wazo kama Follow anaweza akawa pale, unaona?
Follow anaweza akaenda, Okay.
Kwa hiyo pengine ni watu walikuwa Follow amekuja kufanya nini? Unaona? Lakini pia mawazo yangu yananiendea mbali, pengine Follow amekuja kujitambulisha pia kwamba mimi ni yule Follow, Yeah, mimi ni Follow, yeah.
Amekuja kudhihirisha ni Follow. Hajabadilika chochote,
Na ndo sababu watu wanamwambia kweli wewe ni Follow, wakafanya kumchukua kwenda kumsindikiza.
Au hapo hapo Kwa sababu jina lake ni Follow.
Mheshimiwa baba, tunakusindikiza.
Follow ukitafsiri nifuate, yeah.
ni wa
Nifuate.
Nifuate.
Okay.
Kwa hiyo wafuasi waka
Follow ni fuata. Ila ukiweka follow me nifuate, si ndio? Kwa follow fuata. Yaani watu walifuata kama jina lilivyosema, fuata.
Yani sasa ile ndio ina maana kamili ya neno follow. Yeah, yani pale sasa nawaambia mimi ndo nani? Mimi ndo Follow.
Mimi ndo Follow.
Na nimekuja hapa kambini kuja kuchukua kijiji changu. Kwa hiyo mimi ninavyohisi pengine labda watu wengi ambao walikuwa kwenye sherehe, wengi walikuwa watu wa Follow.
Wengi walikuwa ni mashabiki wa Follow.
Yeah. Wengi walikuwa mashabiki wa Follow.
Sawa. Hapo hapo mimi nina swali moja ambalo nataka niulize, lakini kwako na kwa mashabiki wanaotutazama. Hivi unadhani katika lile tukio alofanya Follow kuondoka na kijiji kwenye sherehe ya Nyagomani, unadhani litampa shavu ya kuweza kurudia kuwa kama alivyokuwa Follow? Maana tumejua Follow ndani ya miaka hii michache ya nyuma ni kama ametoka kwenye reli.
Sio Follow. Yani Yeah.
Sasa alikuja na kufanya tukio moja kubwa sana. Unadhani ndo vile atakavyoendelea kufanya hata kwenye muziki?
Kwanza mimi ngoja tu ni nani. Lakini pia kama ulivyoniuliza kwamba Follow amekuja, nahisi pengine labda kuna kitu ambacho anatamani kukitambulisha kwa watu.
Anataka kutambulisha
Kwa ya pengine haya ni mawazo jamani. Pengine labda kuna kitu anatamani kukitambulisha kwa watu. Kwa hiyo attention ambayo ameshaiweka kwa sasa hivi, maana yeye anazungumzika sana kutokana na hili tukio.
kabisa
Kwa hiyo kama ni kweli anatamani kufanya hivyo, inabidi afanye sasa, maana bado yuko
Bado ameshika headline. Okay.
Inabidi afanye. Nadhani nitakuwa nimekujibu.
Okay, waya. Mi naomba tuzungumzie swala lingine ambalo lilitokea sasa baada ya sherehe. Tukumbuke kwamba tulikuja hapa kwa ajili ya kuzungumzia matukio ambayo yapo kwenye yametokea kwenye sherehe.
Sherehe.
Bwana unaninyang'anya hadi simu yangu.
Yeah.
Sawa. Baada ya sherehe, baada ya siku ya sherehe, usiku ulipita, ikaja asubuhi, kuna kitu Nyagomani alikiandika kwenye status yake.
Okay.
Mimi nitakwenda kusoma kwa mashabiki wasikie, na wale ambao walikuwa washasikia tena watasikia hapa. Alafu tutalipambanua.
Yameonekana sana. Nadhani watu wengi,
Wengi washakutana nalo mtandaoni. Aliandika hivi: jana nimegundua vijana wengi wa Nyarugusu wanamwangalia Nyago atafanya nini.
Mbuzi la kibembe.
I mean kwamba vijana wengi tunamwangalia Nyago atafanya nini. Na what are you gonna do? Vitu kama na hivyo.
Yeah, jamani.
Kila msanii huwa anatamani ushindani na mimi, sijui kwa nini.
Yeah. Naomba watu mkalili hizi, naenda kwa step na naenda kwa haraka ili msiweze kuchoka kututizama. Hapa aliendelea, we tizama mashindano ya wasanii wote wa Nyarugusu utamkuta anamwekea Nyago. Why kila siku mimi?
Yeah, why jamani, kila siku mbuzi.
Yani, Ukiangalia hizi kauli za juu ni kama mtu ambaye analalamika, anadai kwanza watu wanapenda kufananishwa na yeye. Sijui amechoka kufananishwa, sijui imekuwaje, lakini pia anakuja kusisitiza kabisa. Kila mtu akija Nyarugusu anaanza kufananishwa na mimi. Kwa nini?
Yaani kila mtu akija Nyarugusu.
Yeah. So hiyo ilikuwa ni juu ambayo alizungumzia kuhusu Nyago kufananishwa. Ukurasa wa pili ambao umezungumzia sasa sherehe. Hapa kwanza ameanza kusema ni nilipowaacha ni mbali sana. Imagine. Imagine hasara
Labda pengine watu hawajui kuimagine. Yaani
fikiria, nataka fikiria. Mimi nasoma kwa Kiswahili hapa imeandikwa imagine, lakini mimi nakwambia wewe kwa Kiswahili. Fikiria hasara niliyoipata jana kisa tu sherehe, halafu kuna mtu na ndugu yake wanakwambia alipata hasara gani? Da! Kila mtu alikula na kupata soda.
Yaani alikula ila kusaza.
Alikula Yeah.
ila kusaza.
Alafu sherehe ya bure. Kila mtu alikaa kwenye kiti kinachokodiwa kimoja 700. Alafu viti alafu vinatoka makere.
Yaani sio vya umu
Do you see? Miti yote miti anazungumzia ile ambayo ilisimamishwa pale. Pale si ni eneo la uwanjani, lakini walifanya kitu fulani kama kufanya sijui walitaka kutengeneza ukumbi, sielewi.
Upango.
Haya. Miti yote uliyoiona pale ilinunuliwa mti mmoja 300. Sijui kuna idadi ya miti mingapi.
300,
3,000, 3,000 ya. Sijui kuna idadi ya miti, kulikuwa na idadi ya miti mingapi? Yo. Na mianzi beskeli kama ngapi? Mianzi beskeli ya kutoa idadi. I mean zinaweza zikawa 2, 3, 4 hata 5. Lakini sidhani kwamba kwa nani kwa miti pale mianzi iliyofanya kazi pale inaweza kafika hata beskeli 3, sidhani.
Kwa hiyo tukadirie mbili.
Mbili. Oh my God. Hii hasara umeruhusu wewe.
Yaani anamwambia Mungu sasa yeye ndo ameruhusu hasara.
Nafikiri. Naomba uirudishe mahana D. Ya? Naomba nirudie msemo wa mwisho, umesema hivi, oh my God. Hii hasara umeruhusu wewe. Naomba uirudishe maana D.
Ile D ilikuwa inamaanisha D ya da au D ya mtu ya jina.
Maybe status ilikuwa inaendelea au alitamani kuendelea kuandika ikawa amejituma na akashindwa kufuta.
Okay.
Lakini
au maneno yalikuwa yashatosha.
Tuzungumzie sasa swala moja. Mimi sitozungumzia swala la Nyago kushindanishwa?
Kwa nini tusiende kipande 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 kipande?
No, naomba tusiende vyote. Kuna mambo ya kushindanishwa. We know wasanii mara nyingi kila mtu anaweza kaja akasema hapa tutaenda kuzungumzia swala la hasara alizozipata.
Yeah, akasema Okay.
Na hapa tutajaribu kubargain, kufanya budget ya kile alichokifanya.
Na kama hasara kweli
hasara ipo ama haipo, na kama hasara ilitokea, kwa nini aje atulalamikie sisi?
Sisi.
Je, sisi ndo tulisababisha hasara Au tulimshawisha ingie kwenye kufanya sherehe?
Tunawezaje?
Hao sisi tuna impact gani mpaka tulalamikiwe? Na kama alilalamika kwa Mungu, ilikuwa na haja gani ya kuliweka status? Na kwa nini asingekaa ndani kwake akafanya maombi, Mungu Bwana, umeruhusu hasara, nimelisha watu, nimefanya kama sadaka, nirudishie kwa njia yoyote. Kwa nini asingefanya hivyo?
Yeah.
So sisi nafikiri tubezi sana kwenye sehemu ya hasara aliyoipata.
Okay.
Tukijaribu kuunganisha gharama alizozifanya and then tutajua hasara ni ipi.
Yaani ya sasa yeye gharama anazozisema yeye tuseme ni chakula, viti na upango,
Okay. miti ya vitu vilivyotengeneza sehemu ambayo alikuwepo.
Okay.
Yeah.
Nadhani viti amesema sio vya umu.
Viti sio vya
Kwa hiyo vile viti vilikuwa ni vya nje.
Tuweke hivi, mi nataka tufanye nani, alichukua, tuchukue viti 250 maybe ndo watu ambao walikuja, au tuseme 300.
300.
300, kila kiti alichukua kwa 1,000, tujumlishe na nauli.
700.
Tuchukue tu 1,000 kwa sababu 700 alipia kutoka Makere na kurudisha. Tuchukue kiti kimelipia 150 kuja, 150 kurudi. Unapiga hesabu viti kama vilikuwa ni 300, jumlisha 300 fanya mara 1,000 pale, utakuja kupata tayari 300,000.
300,000.
Gharama ya viti laki hizi 300,000.
300,000.
Hapo tumeweka nauli jumlisha na kulipia viti. Twende miti. Miti kwa haraka haraka, kwa experience yangu ya ujenzi, nadhani pale haikufika miti 100.
Haikufika, hapana, haiwezi kufika miti 100, ni mingi sana.
100 ni mingi sana. Kwa pale tukienda kwa haraka haraka miti 50.
Tuweke miti 50.
Au tuweke 60.
Okay.
Chukua hiyo miti 60, fanya
Mara 300,000.
Mara 3,000. Kwa haraka haraka hapo unapata 180,000. Mimi kimehesabu kidogo niko good.
Yuko good, acha tumsikilize.
Unapata 180,000.
Na 80,000, ya.
Jumlisha 80,000, 300,000, 480,000. Kwa hiyo hiyo ni hela ambayo ilifanya hapo tushapata idadi ya
Ya upango pamoja na viti.
I mean, miti pamoja na viti.
Bado Mianzi.
Tuangalie mianzi. Mianzi beskeli inaweza ikachukua 30,000, 30,000 nafikiri.
Tuseme 30,000.
30,000 inachukua mianzi 100.
Okay.
Yeah. Kwa sababu mianzi 10 3,000. 30,000 unapata mianzi 100.
100.
Kwa ukichukua mizigo miwili, beskeli mbili, Mianzi 200 unapata tayari pale ni 60,000.
Ni mianzi 200 hiyo. 60,000.
Yeah.
Ukijumlisha kwenye laki 480,000
100,000 na 480,000 unapata tayari 540,000.
40.
Yaani hapo tumemaliza upango, viti.
440,000. Sisi tunaomba kitu ambacho ni Ni clear.
Umeelewa? Hayo hapo ni mahesabu ya haraka haraka ambayo tunayafanya, hatuna uhakika kama vilifika hivyo, lakini haya ni mahesabu ambayo tunajaribu kuyapiga kwa haraka haraka, kitu ambacho gharama ambazo zilifanyika na kwa nini alikuja kulalamika.
Au vimepita. Okay.
Okay, tuchukulie swala la decoration. Kambini hapa tulipo Nyarugusu hakuna decoration ambayo inaweza kazidi 300,000. Na decoration ambayo ilikuwa pale ni decoration ambayo ipo normal sana.
Ndio hivyo.
Ukiangalia hapakuwa light, yani walipiga vitambaa tu na maua fulani fulani. Mi kwa haraka haraka pale naweza nikatoa maybe laki ile decoration kwa laki.
Laki tu.
Oh, sijui alinunua turubali lakini angeandika hapa.
Okay, hakununua tundubali.
Au tuseme amenunua.
Hilo tuliache tu.
Amenunua turubali 10. Turubali 10 ni 100,000.
Okay.
Turubali zile 10 ni 100,000.
100,000.
Tulikuwa tumeishia kwenye 540,000.
40.
Tukiongeza laki ya decoration 640,000.
640,000.
Tukiongeza laki ya turubali 700 na 40,000.
laki 700,000 Kwa mzigo bado
Hapo hivyo nafikiri tumemaliza mzunguko wote, watu kukaa nini, decoration nini.
Yani hapo bado chakula tu.
Tuchukue muziki. Muziki tuchukue gharama vyote 60,000. Kwa sababu hapa si tunakodi muziki kwa 40,000 Mafuta nini, tunaweza tukafika kwenye 60,000.
Na mafuta na nini.
Kwa hiyo tuchukue jumla inakuwa 800,000.
Okay.
Sawa? Ambayo hiyo ilienda kwenye kutengeneza nini? Ukumbi, mazingira yani. Tuchukulie sasa chakula. Kila mtu alikunywa soda.
Lakini watu hawakusaza, walikula ila hawakusaza.
Kwanza walikula Twende soda.
ila hawakusaza.
Soda zilikuwa Pepsi. Nakumbuka zilikuwa Pepsi, Mirinda.
Yaani hazikuwa soda za 600 600. Zile ni za wazazi zile.
Zile zilikuwa hivyo. Tuchukue soda, watu ni 300 ndio idadi ambayo tumepiga. Soda tuchukue soda 300. Lakini pale wananunua kwa carton. Zile zinakuja sita, idadi 12 sita hivi, kama kitu kama na hicho, kama sikosei.
Sita, sita, ni sita.
Zinakuwa sita, sio 12. Zipo 12. Yeah.
Ni 12.
12. Bei ya jumla unachukua kama sikosei 10,000.
Kwa 10,000.
10,000, 11,000.
Haiwezi kuzidi hapo. Haiwezi kufika 12.
Lakini najua kwa upande wa Makere ukichukua nyingi ni 10,000. So tuchukue zilikuwa soda 300. 300, ukichukua Hiyo 300 ukigawana mara 12 unapata kitu kama sikosei hivi ni unapata 25.
25.
Yeah. 25. Yaani zile boxi. Boxi zile 25, 12.
25.
Ya boxi 25.
Kwa hiyo yani ile 25 ni nani, yani pakti moja watu waelewe.
Yani zile pakti ili
Yani kila
pakti moja ambayo
carton 25.
25 ya ambazo zimebeba soda 12.
12.
Umeelewa? Sasa hapo tukichukua bei ambayo alichukua ya jumla ni 10,000. Sawa? 10,000 unapiga mara 25 unapata tayari pale unakuja kupata 250,000.
Wewe ndio mfanya hesabu, piga tu hesabu haraka haraka.
250,000. Ina maana soda tukichukua soda ni 250,000.
Okay.
Palikuwepo maji.
Maji madogo makubwa?
Nafikiri ni madogo yale.
Maji madogo hayana bei, si 4,000 4,000 sijui.
Ukichukua jumla ni 5,000, ni 500 sijui 500 sijui ngapi.
Nani carton tunasema carton si
Jamani mtusaidie hapo. Carton ya maji yale zinakuja 12 inakuja kwa bei gani?
ya maji ni shilingi
Nafikiri mimi ni 500 500 kama sikosei.
Basi tuseme tupige tu mahesabu ya jumla, yani tukiweke na chakula tu kwa jumla, na
tuchukue maji, soda tumepata 250,000.
Na
Tuchukue maji na chakula. Tuseme labda ameingia kwenye gharama maybe tuchukue haraka haraka Lakini ni ndogo.
400,000. 400,000 ni ndogo.
Mtu hawezi kula 1,000. Sure, unampikia nini cha 1,000?
Kwa hiyo tuweke 500,000.
Oh, 500,000 pia ni ndogo. Labda Tuchukulie tufanye 800,000 kwa wingi.
800,000. 800,000.
Maji pamoja na chakula vilichukua 800,000.
Na chakula kwa ujumla. Okay. Kulikuwa na kuku?
Hapana.
Hakuna kuku.
Hapana.
Basi.
Kwa hiyo 800,000 ilienda kwa maji na chakula.
Laki saba.
Tunapata ni 1,000,000 vitu vya kula, 1,150,000. Kwa sababu tumechukua 800,000, tumechukua maji na chakula. Alafu kuna 250,000 ambayo ilikuwa iko pale kwa ajili ya soda. So nakuta pale tumepata 1,150,000.
Lakini pia kulikuwa na kuku za nani, za wageni rasmi nahisi hivyo.
Zilikuwa kuku 7 sijui 7 sijui 8.
Kitu kama 7, tuseme 7.
Sawa. Tukijumlisha hii 1,150,000, jumlisha hiyo 800,000 unapata 1,850,000. Hapo tumebakiza tu ni hesabu za wageni rasmi ambao walipata kuku. You see? So alitengeneza sherehe ambayo alifanya, tumeipigia mahesabu
Tuseme sasa, yani tupige tu kwamba ilienda 2 ya.
inakadiriwa ni milioni 2. Inakadiriwa sherehe kwamba gharama zake 2,000,000. Sawa. Amerudi anakuja kulia hasara aliyoipata. Guys, wewe kama wewe unadhani kwa hichi alichokiandika Nyagoman ni sahihi msanii mkubwa kama yeye kufanya kitu kama na hichi? Au ndo ile tunasema kwamba anatuaibisha?
Mimi kwa upande wangu, ngoja kwanza niseme kabla ya mashabiki. Mimi nahisi kwanza, yani kwa Nyagoman asingetakiwa kufanya sherehe ya 2 milioni.
Ni ndogo.
Ati ndogo sana.
At least 5.
Yani at least 5. Unaona? Kwa sababu yani kwa sherehe ya Nyagoman ukumbi ungetakiwa kupambwa kiasi kwamba kila mgeni rasmi anatembea kwenye red carpet.
Red carpet.
Yani wenyewe watengeneze sasa, isiwe tena red carpet. Yani wenyewe watembee hata kwenye green carpet.
Wafanye
Yani wawe tofauti. Yani kila anayekanyaga mle akanyagie red carpet.
Okay.
Kwa Nyagoman, msanii wetu ambaye sana tuwakilisha vizuri ndani na nje ya nchi. Ya asingetakiwa kufanya sherehe ya milioni 2 afu aje alie kwamba gharama gani?
Hasara.
Hata ingekuwa milioni 3 bado. Nyagoman
Au tuseme imefanyika milioni 3 kwa sababu kuna zile nini transport nini milioni 3 nguo sijui nini vitu vyote.
tuseme basi hivyo, milioni 3.
Ha? Unadhani ni sahihi Nyagoman kuja kulia kama alivyolia?
Yani hata ingekuwa milioni 3, yani bado ndogo sana kwa msanii wetu. Yani Mimi na appreciate Nyago hawezi kufanya kitu cha milioni 3 aje atangaze.
Bwana.
Amefanya vitu vikubwa vingi ambavyo hatuoni. Vinazidi milioni 3. Kwa nini milioni 3 ije mgize mtandaoni?
Hapo sasa. Aje alie. Aliye mtandaoni aseme kwanza nini nini mambo kama yale
Yani mimi ninavyohisi maybe huyo D tungemjua kwanza.
Huyo D ni nani aliyetajwa Huyo maana D.
Nani huyo?
Hiyo D ina maana gani?
Kwa sababu mimi naamini kabisa kwa support ambayo Nyago anayo, yani hawezi kukosa zaidi ya milioni 6 kwenye harusi yake.
Okay. Sasa mi Jina, naomba tufanye kitu kimoja. Do you see, sisi tukilidadisi sana hili swala kwa undani, mashabiki watakosa na wenyewe waseme nini.
Watakosa cha kusema. Ya, ni kweli.
Kwa sisi tushawapigia mahesabu, makadirio ya sherehe, tumewapa matukio na lakini kila wanachokistahili nafikiri tumewafikishia kupitia video hii. Nafikiri tuachie uwanja na wenyewe wa comment sasa.
Waseme ni nini ambacho
Baada ya kuangalia waje wa comment kwa vile ambavyo waliona na ambavyo wanaamini. Au unasemaje hapo?
Ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Sisi inabidi tu tumalize, tusubirie komenti zao.
Yeah. Bwana, na mi niseme mpaka hapo hatuna la ziada. Tulichokuandalia kwa siku ya leo ni hicho ambacho umeenda kukisikia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, makadirio ya sherehe, matukio ambayo tumeyadadisi kwa undani, lakini pia yale ambayo ulikuwa huyafahamu umeweza kuyafahamu kupitia kamera na mic za Michael Bella Media. Mimi ni Adani ambaye nilikuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho, lakini sikuwa peke yangu. Unaona mkono wangu wa kulia yupo mtu atajitambulisha.
Okay, inaitwaga G Glory Gina.
Ya, huyo ni G Glory Gina ambaye tulikuwa naye kutoka mwanzo mpaka sasa, lakini hatukuweza kujishuti wenyewe kwa sababu nyuma ipo staff ambayo imehusika na kazi hii. Nyuma yupo The Boy, nyuma yupo Brother G, watu ambao wamehakikisha tunang'aa kwenye hapa tulipokaa na tumeng'aa kweli kweli, kama unaona tulivyong'aa ni kazi yao.
Na watatuonea wivu, hawatasema ukweli.
Kama umeona bwana, kama ulikuwa bado hujasubscribe kwenye chaneli yetu, basi ni kuombe bwana mdau, wewe na mpenzi mfuatiliaji wa habari za hapa nyumbani, nenda kule mjini YouTube ufanye hivi, ukatype pale Michael Bella Media. Utakachokifanya unabonyeza kile kidoti kikundu kinaandikwa subscribe, lakini pia una turn on kadude fulani hivi kama kikengele hapo, na kuhakikishia hautokosa chochote tunachokifanya. Sawa, haiza nifanye mimi, haiza afanye Jina, lakini crew nzima itahusika kukuletea kile ambacho kinachofanyika hapo. Mpaka hapo niseme sina la ziada zaidi ya kukuambia uwe na siku njema, lakini pia bye.
Bella Media, we maximize your potential.